Deni la familia limeniponza mimi, naumia, omi nalia sana. Deni la familia wote wamenikimbia, deni la familia wote wamenikata. Nishapoteza mume, mume wangu kanikata, maana siku hizi nyumbani hataki kulala. Kwa sasa nilipo mimi nashinda kwa mama, napatwa na mawazo yananisu.
Audio Jungle.
Wewe Jenda wewe. Haya, kulikoni?
Mke wangu,
Nini?
ujue huku nimempata mteja huku.
Wa nini?
Nimempata mteja huku, nataka niende nikalisukume ili.
Wewe una kichaa wewe? Una kichaa nakuuliza? Hivi wewe vitu vyote ndani yaani umeenda kuuza. Sasa hivi unataka kutoa na hili. Wewe mwenda wazimu eh?
Mke wangu, watu wanakusikia huko basi.
Wanisikie. Wanisikie.
Mimi sio kwa nia mbaya. Wewe mwenyewe unaona kabisa hapa tunavyohangaika hata pesa ya kula. Nataka nimpelekee mshikaji amempata huku nikamuuzie rude.
Miraba hamna huko nje. Miraba hamna.
Kila siku mimi ndo napambana kutafuta kazi na feli hapa ndo nahangaikia hata masuala ya bodaboda.
Usinitanie. Chukua nguo zako ukauze. Lile liache pale pale. Kwa hiyo uko umenivizia mimi nimelala, umeingia unachukua ukauze, si ndio?
Sio hivyo mke wangu.
Hapa kiuziki kitu chochote. Ulivyoviuza vile vinatosha. Hapa kiuziki tena kitu kingine.
Deni la familia limeniponza mimi, naumia, limeniponza
Niangalie hivyo hivyo.
Sukuma, ingia. Karibu.
naumia,
Karibu.
omi nalia sana.
Ingia, ingia.
Karibuni, karibuni sana.
Deni la familia wote wamenikimbia.
Asante bosi wangu, asante. Leo kufunga toka na shida.
Karibu.
Nashukuru. Mkono umejipumzisha hapo. Eh, mambo ya mitandao.
Bila shaka. Eh, tunajua weekend. Karibuni brother, karibu.
Ah, asante, asante bro. Asante sana.
Karibuni sana. Basi ngoja nikawachukulie kiti.
Hamna kaka, hamna. Usijali, usijali. Kuwa na amani. Sisi wenyewe tu ni makomanda. Eh,
Basi karibuni.
Eh, asante bosi.
Eh,
Ah, najua sasa hivi una mambo mengi tajiri yangu. Unajua kumekucha sasa hivi mihangaiko mingi. Samahani.
bila samahani.
Eh, unamuona huyu hapa huyu rafiki yangu.
Ndio.
Huyu rafiki yangu sana tena. Naweza kusema kipenzi. Ila alikuwa na shida ya pikipiki. Kwa ndio hivyo.
Aha, kwa ina maana kwamba anahitaji pikipiki anazima mara moja, kwamba labda na safari ya dharura, au anahitaji kununua pikipiki, au anahitaji pikipiki vipi yani?
Aha, sawa. Umeuliza vizuri sana. Yaani kiufupi huyu ni dereva mwenzangu, yaani bodaboda mwenzangu.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo yeye inatokana na shida zake kidogo alizopata bosi, pikipiki yake iliuzwa.
Mhm.
Kwa umeona huyu ndugu yangu kanifuata, bwana, naweza nikapata hapo connection ili nikapata pikipiki. Nikasema usijali bosi wangu yupo, kuna pikipiki yake nyingine lipo. Umeona eh? Kwa hiyo ndio maana nikafanya kumleta hapa bosi wangu.
Sawa. Karibu.
Asante, asante bosi.
Ah, okay. Kwa ina maana huyu ni ndugu yako, umefahamiana naye vipi?
Ah, huyu ndugu yangu nimefahamiana muda na usitoshe Tunakaa sehemu moja kabisa. Tumepanga nyumba moja.
Sawa, haina shida. Unaitwa nani?
Ndugu yangu, mimi naitwa Jenda. Mimi naitwa Jenda. Nakaa na huyu ndugu yangu. Nyumba hii nyumba moja. Kwa hiyo kuwa na amani bosi wangu, kama utanikabidhi mimi pikipiki, jua tu kama ulivyompa yule ndugu yangu. Ndio.
Mimi pikipiki ninazo, nazo nyingi, nazo zaidi ya 4. Lakini naogopa kutoa kazi kwa vijana. Mara nyingi vijana ni wasumbufu, tunasumbuana sana kwenye malipo. Lakini kwa kuwa amekuleta ndugu yangu Machila, kama tumefanya naye kazi muda mrefu na hana usumbufu wowote, ndio maana namwamini. Kwa hivyo sasa, kwa udhamini wake, wewe pikipiki nitakupa kazi bila shida.
Nashukuru sana bosi wangu. Yaani nitangulize kwa asante, japokuwa umesema utanipa, ila nakushukuru sana.
Haina shida.
Yaani maana yake maisha ambaye niko naye mimi ndugu yangu na maisha magumu sana. Kwa hiyo ingewezekana bosi wangu, mimi sasa hivi tu nianze kwenda kufanya kazi. Yaani nina shida balaa. Nikabidhi tu hata muda huu.
Hapana. Basi kwa kuwa sasa hivi muda umeenda, sio mbaya hata ukianza kesho asubuhi. Hakuna sababu ya kuanza kazi muda huu, kwa sababu ni muda umeshaenda sana.
Bosi wangu, yani kuongea hivi vyote, mimi hata hela ya kula sina ndugu yangu. Yaani ndio maana nikataka hata nianze leo, sina hata pesa ya kula kule nyumbani na shemeji yako. Sina pesa kabisa. Wewe nipatie tu leo mimi nianze. Hamna shida, hamna shida.
Aha. Kumbe unataka uanze muda huu kwa sababu hiyo. Basi hamna shida. Basi kamata hii ndugu yangu, ikufai kwa siku ya leo, ili kesho uanze kazi mapema ukiwa uhuru kabisa.
I say, asante sana bosi wangu. Yaani ni mkarimu hivyo. Nashukuru bosi. Yaani maana yake nikana waza hata siku yenyewe ya leo. Kama ndio hivyo, basi sawa, mimi niko tayari kuanza hiyo kesho. Nashukuru sana.
Bosi. Mimi nakuomba kitu kimoja. Najua muda sasa hivi umeisha.
Ndio.
Mimi nashukuru sana. Kwa hiyo nakuwa nakuomba muda uliobakia huu. Nakuomba nitoke ili nikamalizie muda uliobakia huu. Unajua tena mambo ya kipande leo Jumamosi, kesho kutwa utaniambia mdogo wangu vipi dharau. Shukrani bosi.
Hamna, nakuamini.
Sawa.
Cha muhimu ni kutunza tu chombo.
Sawa.
Ili endelee kututunza mimi na wewe.
Mimi najua hilo.
Hamna shida.
Tena ndugu.
Hamna shida bwana. Shukrani ndugu yangu.
Karibu sana.
Haya haya. Nini wakuja na mimi nikamwona baba. Mama mtu, mama mtu, mama Jenda. Amka basi atoni wao leo na furaha. Amka basi na wewe. Amka basi.
Subiri kwanza mwenzangu, tutaangushana.
Vipi?
Kulikoni leo?
Wewe njoo kwanza.
Niambie kwanza kulikoni leo vipi?
Leo.
Maana sio kwa furaha hizo. Mama mtu wakati unakujaga kimya kimya ni kama kuku hapa.
Leo kwanza furaha yangu mke wangu. Hatari. Ni hatari, ogopa. Kwanza Ngoja kwanza.
Seme?
Kwanza kazi nimepata. Ishu ya bodaboda. Tayari ndugu yangu Machila kisasa babisha. Tumeenda kwa bosi. Kanaambia kama vipi kesho tunaanza mchongo.
Ya kweli hayo?
Ya kweli mama mtu, sasa hivi kila kitu fresh. Masuala ya bukubuku yameisha hayo. Kwanza bosi jembe yule kutoka kwanza limekaa hivi. Lina miwani hivi. Kama li doctor fulani ila sijajua kazi yake.
Unaanza kumuiga tena bosi wako.
Inaweza kaa doctor. Nikamwambia mimi nataka nianze sasa hivi.
Eh?
Wewe sasa hivi si kitu gani? Sasa hivi muda umeenda na mimi sielewi kule nyumbani mama mtu. Hey.
Kwa hiyo
Likazama mfukoni. Ya sasa hivi tu ya jioni, najua mchana tuliunga unga pale na ndizi pale kwa Mpemba. Nikanipa hiyo.
Wewe. Kama nakuona vile. Mpaka jino la huku. Ngoja kumpatie kwanza. Utaniumiza.
Leo tunanenepa, leo tu umenenepa. Yaani sasa nimeongeza sasa hivi tu umezidi.
Na bado.
Bado. Na atasema.
Mkapa kwanza.
Unipe mchongo vizuri.
Sasa hivi tunabadilika style. Kuna uhakika?
Nitasuka.
Eh, suka.
Nitasuka.
Masuala ya rasta.
Kila kitu.
Au hivi. Kijola hichi sikitaki.
Unaanza.
Ah ah.
Wakati ndio unasema unakipenda hiki.
Sika, we, umepata kazi? Sikitaki.
Hii.
Eh.
Hizo zinaongezeka. Hizo zinakuja.
Doba Fogolo anasema.
Kweli eh? Hapo sasa.
Ni hatari.
Hem, twende ndani.
Ogopa. Ni za wachache. Mke wa Machila yupo?
Wewe twende huko.
Deni la familia limeniponza,